Mtazamaji wa MiniTalkTz, kama tulivyokuahidi kukujuza kila kinachoendelea katika harakati hizi za mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa katika wilaya ya Mjini, na sasa tupo katika eneo la Kilimani chini, ambapo hapa pana mradi wa kimkakati ambao ni miongoni mwa miradi inayobeba kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru mwaka huu. Zoezi linalofuata hapa, mtazamaji wa MiniTalkTz, ni upandaji wa miti, ambapo zoezi hilo litaongozwa na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa ndugu yetu Abdallah Kaimu, ambapo sasa tupo katika eneo hili ambapo wananchi mbalimbali pamoja na viongozi wa serikali pamoja na wenyekiti wa kamati za ulinzi na usalama ambao wakijumuika katika eneo hili ili kuusubiri Mwenge wa Uhuru kitaifa. Na hapa tunakutana na wananchi mbalimbali wanasherehekea kwa shamra mbalimbali, kama unapoona mtazamaji, hao wote ni viongozi wa vijana pamoja na watu mbalimbali ambao wapo katika eneo hili, ambapo hapa nakutana na mwananchi. Mtazamaji wa MiniTalk TV, na hapa tupo na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi CCM wakiusubiri Mwenge wa Uhuru kitaifa, ambapo kwa leo hii unakimbizwa katika wilaya ya Mjini, na hata tuelezea Mwenge wa Uhuru katika mkoa, katika wilaya hii labda utachochea vipi maendeleo kwa wananchi wa wilaya ya Mjini?
Ukweli Mwenge wa Uhuru itakuwa ni sababu moja kuleta maendeleo na kuchochea, na ndio maana ukafungua miradi mingi ambayo imeandaliwa katika wilaya mbalimbali ya hapa Zanzibar na mikoa yake kwa ujumla. Kwa hiyo tunaamini upitaji wa Mwenge wa Uhuru ni sababu moja sana kuchochea maendeleo na kuamsha ari, na kama unavyoona watu wengi wamepata hamasa na mwamko kila unapopita, walioambiwa na waliokuwa hawajaambiwa, wao wanasubiri tu kwamba namna gani mwenge utapita na namna gani wanashuhudia maendeleo. Kwa hiyo hata ufunguaji wa maendeleo mengi tu tunatarajia mazito zaidi katika mikoa yote ya Tanzania.
Tunashuhudia serikali ikitekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini kuna baadhi ya wananchi wamekuwa na changamoto ya kuharibu miundombinu hiyo ya maendeleo ambayo inatekelezwa katika mikoa mbalimbali ya Zanzibar. Labda unawaambia nini wananchi katika kuiunga mkono serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar?
Unajua ukweli kwamba suala la kuharibu miundombinu mbalimbali ya maendeleo ni suala la ugaidi, mimi naweza nikasema, kwa sababu serikali inatumia gharama kubwa ya kuweza kuweka miundombinu hiyo, lakini serikali iweze kuchukua hatua kwa wale watu ili iwe fundisho kwa wengine ambao watakuwa wanafanya vitu kama hivyo, kwa sababu siku zote wanasema huruma hailei mwana, lakini na sisi wananchi lazima tuwe na imani na serikali yetu, tuwe na imani na yale maendeleo ambayo tayari yamewekwa kwa ajili tu ya manufaa yetu sisi wenyewe, kwa sababu mwingine hata ukimwambia hii nyeusi anakuambia hii bluu, wakati anaona kweli nyeusi. Sasa hebu tubakie na uzalendo wetu, bado tubaki kuwa wazalendo wa nchi yetu. Tanzania itabakia kuwa Tanzania salama.
Unaizungumziaje kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu ambayo inalenga kutunza mazingira?
Ni kauli mbiu nzuri ambayo kutunza mazingira, kutunzaji wa mazingira ni muhimu kwa afya za binadamu, lakini mazingira ni muhimu kwetu sisi wote, lakini hata kwa kukuza uchumi wa nchi yetu, kwa sababu sekta ya utalii unapokuja, ambao ndio tumeelekea sana, ukikuta kwamba mazingira yako machafu, mtalii atakwenda kupeleka taarifa iliyokuwa mbaya. Lakini hata sisi wenyewe kwa afya zetu, basi pia inakwambia lazima tuwe katika mazingira. Lakini pia suala la kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi pia nalo ni suala ambalo afya zetu ni bora kwa ajili ukinapojiingiza kwenye maambukizi utatumia dawa, lakini bado utakuwa una kitu ambacho kinakupeleka, sio wewe mwenyewe katika afya yako.
Nikushukuru sana na nikutakie kila la heri.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. MiniTalk, just do it.